Vya watoto kujitoa uhai vimekithiri katika kaunti ya Nakuru, huku polisi wakiripoti kwamba zaidi ya Wakenya 400 walijitoa uhai katika kipindi cha miezi mitatu kufikia Juni mwaka huu. NTV imebaini kuwa Kenya ingali na changamoto za kukabiliana na afya ya akili hasa kwa watoto na vijana, huku unyanyapaa ukionekana kuchangiwa na jamii kutokubaliana na mzigo wa janga hili. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Eneo la Kasarani, Elburgon, kaunti ndogo ya Molo, familia hii inafanya mipango ya mazishi ya kitinda mimba wao. Mwenda zake Naftali Mungai alikuwa darasa la 8 na anasemekana kujitia kitanzi jioni mmoja baada ya kutoka shuleni.
Inakaa mimi hata ndio mimi wa mwisho kuongea na yeye katika hii familia. Juu hiyo siku yenye tulifesiana na yeye hivi, sioni kama aliongea na mtu mwingine. Yaani tulisalimiana, nikamwambia ni aje, akaniambia poa. Kama nimetokea shule, akaniambia ndio nimetokea shule. Nikamwambia mbona wewe una mask na wewe umevaa mask? Akaniambia hapana, juu wewe umevaa mask na mimi siwezi vaa. Hatuwezi ambukizana nini? Hiyo ndio tu tuliongea tu tukaachanaje? Tukaachana hivyo. Sasa ndio ilifika ka 30 minute hivi ndio nikuja sasa nipigiwe simu niambiwa kuna kisanga imefanyika. Yaani nisikia nikaa si kitu ya ukweli, si kitu yenye naye. Yaani sikuamini hii kitu.
Mungai alikuwa mtoto mpole, asiye na maneno mingi. Kakijana kalikuwa kameanza kujenga mwili, hata mwendo wake peke yake. Wacha hivyo, mtu wa kuaminika. Kama kuna mtu wa kuaminika, alikuwa huyu kijana. Kama hawa wangeona kuna jambo ambalo wangependa kwangu na waone ngumu, watumie huyu kijana, ningefanya. Asante. Asante.
Huku familia hii ikiukabili msiba uliowakumba, tunaelekezwa kwa boma lingine hapa Kasarani ambako mwezi mmoja uliopita mwanao wa umri wa miaka 11 pia alipatikana amejitoa uhai.
Kwa nini huyu mtoto wetu alifanya hivi? Hatuna jibu mpaka sasa. So alikuwa akisema ya kwamba atakapokuwa mkubwa atasoma aende afanye engineering. So tuna kitu tumepoteza cha maana sana katika maisha yetu.
Ukiwa kama mwanadamu unakaa chini unatafakari nini singefanya hivyo, mpaka nikaona kama mtu ambaye atapata depression. Juu hata huyu msichana mwenye alimkuta, hata yeye amekuwa na hiyo shida katika hiyo wiki, kulia huku na juu anasema yeye alikuwa anafikiria anarudi, lakini sasa anaona harudi. Sasa hiyo wazo limemuingia katika, lakini sasa hata yeye anaongeleshwa sana.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, zaidi ya watu 700,000 hujitia kitanzi kila mwaka, huku idadi kubwa ya vifo hivyo ikiwa ni walio na umri kati ya miaka 15 na 29. Wakazi wa hapa sasa wakitaka jambo la dharura kufanywa.
Katika area hii kuna jambo ambalo sio nzuri, yaani kuna roho ambaye ameingilia watoto, sababu wale watoto ambao wamejinyonga hakuna ambaye amefikisha miaka 20, ni watoto wadogo.
Nimesikia hofu sana kwa sababu hata mimi niko na watoto. Nauliza, siku zangu ikifika nikufe kama saa hii, nitawacha watoto yangu wapi? Kwa sababu mtoto hata akienda shule alafu atokee shule, anakuta mama yake alienda kibarua na anakosa kibarua, hakuna chakula. Sasa hata huyu mtoto akiendelea na masomo, anaona masomo yake ni ya bure.
Kulingana na washauri na wanaharakati wa masuala ya afya ya akili, msimu shule zilifungwa kutokana na janga la korona ilishuhudia watoto wengi kupitia matukio ya kutatanisha, na hii iliathiri afya yao ya kiakili. Sasa wanapendekeza kuwa Wizara ya Elimu ifufue vitengo vya utoaji ushauri na saha shuleni ili kukabiliana na janga hili.
It is very important to bring on board those open spaces for children to be able to share. We call it play therapy, where they express themselves holistically without feeling judged.
What these children need most, and they have told us, because you have children's programs here, they've told us many times, they need emotional connection with their parents.
Mwaka jana, jopo kazi la kuchunguza afya ya akili ya Wakenya ilipendekeza rais kutangaza afya ya akili kama janga la kitaifa. Hii ikiwa mwaka ambao polisi waliripoti visa vya juu zaidi vya watu kujitoa uhai. Kwa sasa, bunge la Seneti litajadili upya mapendekezo ya kufanyia mabadiliko sheria za afya ya akili nchini, huku muungano wa madaktari wa akili wakiendelea kupigia msasa kubatilishwa kwa sheria nchini sehemu ya 226 inayoharamisha kujitoa uhai kama njia moja ya kuwapa Wakenya walio na magonjwa ya kiakili nafasi ya kupata tiba. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.